Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu watazamaji wa Sibuka TV. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, hasa kwa kutenga muda na kuwa tayari kujifunza. Tumekuwa tukijifunza somo kuhusu misingi ya imani na sasa tumeanza kujifunza kuhusu siku ya Bwana. Na tulisema kwamba siku ya Bwana itaanza pale unyakuo utakapotokea, itaanza na dhiki kuu, alafu utawala wa miaka 1000 wa Yesu Kristo. Lakini kabla ya utawala wa miaka 1000 ya Yesu Kristo kutakuwa na tukio la Yesu kurudi mara ya pili. Na mwishoni mwa utawala wa miaka 1000 wa Yesu Kristo ndipo kile kiti kikubwa cheupe cha hukumu kitaonekana na kutolewa ile hukumu ya mwisho, ambapo mbingu na nchi hizi zitatupwa katika moto. Na tulianza kujifunza habari ya unyakuo, tukajifunza nini kitatokea kule mbinguni kwa wale watakaonyakuliwa, kwamba kutakuwa na kiti cha hukumu cha Kristo, lakini pia kutakuwa na harusi ya mwana kondoo. Na tukaanza pia kujifunza kwa habari ya dhiki kuu. Tuliangalia utangulizi katika somo lililopita, na tuliangalia sana kwamba tunaweza kujifunza sana kwa habari ya kipindi cha dhiki kuu kwa mafundisho ya Yesu Kristo katika ule mlima Mzeituni, ambayo yanajulikana kama mafundisho ya mlima Mzeituni. Na tukasema ili tuweze kuelewa vizuri sana, basi ni vizuri sana kufahamu unabii wa Danieli. Kwa hiyo tukaangalia katika kitabu cha Danieli, tuliangalia ndoto ambayo Nebukadneza aliiota, ile ya sanamu ya mtu mkubwa, lakini pia tuliangalia maono ya wanyama wanne ambayo Danieli aliyaona, na mwisho tuliangalia pia maono ya Danieli ya majuma 70. Na tulifika tukajifunza kwamba mpaka juma la 69 limetimia, kwamba Yesu alipoingia pale Yerusalemu wakampokea kwa shangwe, alafu wakamkataa na kumsulubisha, basi ndio ulikuwa utimilifu wa juma la 69. Na nikaeleza kwamba Danieli pamoja na manabii wengine wa Agano la Kale hawakuweza kukiona kipindi kilichopo kati ya juma la 69 na juma la 70. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi cha kanisa ambacho Yesu mwenyewe alikifunua kama mtu wa kwanza kueleza kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sasa leo tunaendelea kwenda kuangalia lile juma la 70 ambapo tulijifunza katika Danieli 9 kwamba mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 27. Daniel alipokuwa anaona yale maono akaona mpinga Kristo anaweka agano la amani na Wayahudi, pale anaposema na watu wake akimaanisha Wayahudi, na akasema ataweka agano la amani la miaka 7, lakini katikati ya hilo juma la 70 mpinga Kristo atalivunja agano. Kwa hiyo inatuletea kujua kwamba kipindi cha dhiki kuu kitakuwa na sehemu mbili. Sasa sehemu ya kwanza itakuwa na matukio yake na sehemu ya pili itakuwa na matukio yake. Sasa leo tunakwenda kujifunza somo mwanzo wa utungu. Mwanzo wa utungu. Sasa kabla tujaendelea, basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya somo letu la leo. Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa sababu wewe ni mwema, umekuwa mwalimu wa kweli, umeendelea kutufundisha, na hata sasa tunakuita katikati yetu ili ukaendelee kutufundisha kama ambavyo umesema unatufundisha ili tupate faida. Heshima, sifa na utukufu ni kwako katika jina lake Yesu, amen. Na tunakwenda kusoma maandiko katika Mathayo ile sura ya 24, na ni vizuri kama una Biblia yako basi ukafungua Mathayo sura ya 24 Na tutasoma kuanzia mstari wa 4. Kumbuka katika somo lililopita tulisoma mstari wa kwanza hadi wa 3. Leo tutaendelea kuanzia ule mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 15 nitasoma. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana haya hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, na watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Kwa hiyo tulijifunza mafundisho haya katika sura hii ya 24 ya Mathayo na sura ile ya Marko 13, Luka 21, yale mafundisho ambayo Yesu alifundisha siku alipokuwa anatoka hekaluni. Kama nilivyoeleza, ilikuwa Jumatano anatoka hekaluni, wanafunzi wakamuonyesha majengo ya hekalu yanavyoonekana. Sasa walipokuwa wanatoka wakawa wanavuka kuelekea mlima Mzeituni, ambapo walipoketi wanafunzi wake walimuuliza ili wajue yale mambo yatakuwa lini, kwa sababu Yesu aliwaambia halitabakia jiwe juu ya jiwe. Kwa hiyo wakataka kujua itatokea nini. Sasa Yesu kupitia mafundisho ya mlima Mzeituni alikuwa anawaonyesha mambo ambayo yatatokea kama dalili ya kurudi kwake mara ya pili. Kwa maana nyingine ni mambo yatakayotokea katika kipindi cha dhiki kuu. Na katika mistari ambayo tumeisoma leo kuanzia ule mstari wa 4, anazungumza mambo ambayo Yesu mwenyewe, na ndio maana somo letu leo ni mwanzo wa utungu, kwa maana ya kwamba Yesu alikiita hiki kipindi cha kwanza cha dhiki kuu au sehemu ya kwanza ya kipindi cha dhiki kuu ambacho ni miaka 3.5, Yesu alikiita ni mwanzo wa utungu. Na tunapozungumza neno dhiki ni miaka 7, lakini ile miaka 3.5 ya kwanza ambayo mpinga Kristo atakuwa ameweka agano na Israeli, Waisraeli watafurahia amani. Lakini kipindi cha pili kitakuwa ni kipindi cha mateso. Ndio maana Yesu sasa akaita mwanzo wa utungu, kuonyesha kwamba mwanamke akiwa na uchungu, mwanamke mwenye mimba akiwa na uchungu, ni lazima atazaa mtoto. Kwa maana hiyo kwamba watu wote ambao Yesu atakapolinyakua kanisa watabaki duniani, hawatakuwa na namna yoyote ya kuepuka mateso na hukumu ya Mungu katika kipindi cha dhiki kuu. Na haya ambayo Yesu anayaongea hapa katika Mathayo, aliyafafanua mwenyewe Yesu vizuri sana alipompa ufunuo Yohana pale alipokuwa katika kisiwa cha Patmo. Ndio maana utaona leo pia tutakuwa tukipata ufafanuzi mkubwa sana kupitia ufunuo wa Yohana. Na katika kipindi hiki cha kwanza cha dhiki kuu ambacho ni mwanzo wa utungu, yale Yesu ambayo ameyazungumza pale ndio ambayo pia anayafafanua Yohana katika ufunuo wake kwamba yatatokea katika kipindi cha kwanza cha dhiki kuu. Na ukiangalia katika ufunuo wa Yohana utaona anayaita yale mapigo muhuri, mihuri. Kwa hiyo mapigo ya mihuri yako mapigo 7 ya mihuri. Lakini muhuri wa kwanza mpaka muhuri wa 6 ambao tutaendelea kuangalia leo tunapokwenda kujifunza, unazungumza juu ya mambo yatakayotokea katika kipindi cha kwanza cha dhiki kuu. Muhuri wa 7 ni sawasawa na baragumu 7. Na zile baragumu 7 zitatokea katika kipindi cha pili, hasa nusu ya kwanza ya kipindi cha pili. Na baadaye baada ya baragumu ya 7 yenyewe itakuwa ni vitasa 7 ambavyo vitatokea katika nusu ya mwisho ya nusu ya kipindi cha dhiki kuu. Sasa tunajifunza ili somo ili tuweze kufahamu nini kitatokea katika sehemu ile ya kwanza ambayo Yesu Kristo aliita mwanzo wa utungu. Na kwa kufahamu hivyo pia, ndugu mtazamaji wangu na unaitazama kipindi hiki, Wewe ambaye hujaokoka, basi utaona sababu za wewe kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini hata wewe ambaye umeokoka, basi utaona sababu ya kuendelea kuwa karibu na Mungu na kumtumikia Mungu kwa bidii sana. Sasa katika Ufunuo, Yohana anaanza kuona mambo ya mbinguni ambayo yanaonyesha maandalizi ya hukumu au ya matukio ambayo yatatokea katika kipindi hiki cha kwanza cha dhiki kuu, mwanzo wa utungu. Ukisoma katika Yohana ile Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza anasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Kwa hiyo Yohana aliona kile kitabu katika maono yake, kitabu ambacho kilikuwa kimeandikwa ndani na nyuma, alafu kina mihuri saba. Unaposoma katika ile sura ya 5 unaona Yohana analia baada ya kujua kwamba hakuna anayeweza kufungua kile kitabu, kwamba aliye juu wala walio chini hakukuwa na mamlaka ya kuweza kukifungua kile kitabu. Sasa kwa sababu hiyo alilia, lakini miongoni mwa wazee akaja akamweleza, akamwambia yupo Simba wa Yuda, Yesu Kristo, yeye anaweza kukifungua kitabu. Kwa hiyo kwa maana nyingine, kama kile kitabu kisingefunuliwa, basi singeweza kujua mambo mengine yatakayotokea mbele. Lakini kwa sababu Yesu Kristo pekee, yeye ndiye Bwana, yeye ni Mwokozi, yeye ni mfalme, yeye ni mshindi, yeye ndiye ambaye anaweza yeye akakifungua kile kitabu. Sasa kadri Yesu Kristo alipokuwa anafungua hichi kitabu chenye muhuri saba, ndipo tunaanza kuyaona matukio ambayo yanatokea katika kipindi hiki cha kwanza cha dhiki kuu ambacho kinajulikana, Yesu alikiita ni mwanzo wa utungu. Sasa tunaenda kuangalia, unaona vile ile mihuri atakapokuwa anafungua muhuri wa kwanza, muhuri wa pili, muhuri wa tatu, ni matukio ambayo yatakuwa yanatokea kama ambavyo nimeeleza. Matukio ile mihuri sita ya kwanza inazungumza kwa habari ya matukio yatakayotokea katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha dhiki kuu ambacho ni mwanzo wa utungu. Kwa hiyo atakapoanza kufungua muhuri wa kwanza, ukisoma katika Ufunuo ile 6 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema, kisha nikaona napo mwanakondoo alipofungua moja ya ile mihuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akaondoka ali akishinda tena apate kushinda. Kwa hiyo ulipofunguliwa muhuri wa kwanza, Yohana aliona farasi mweupe, alafu aliyempanda ameshika uta. Sasa unaposoma hapa inazungumza habari za mpinga Kristo, kwamba mwanzo kabisa wa kipindi cha dhiki kuu ni kufunuliwa kwa mpinga Kristo. Kama nakumbuka tulijifunza kwamba hata sasa hajafunuliwa kwa sababu yupo azuiaye. Yeye azuiaye atakapoondolewa basi atafunuliwa yule mtu wa kuasi. Sasa hapa anaonyesha amepanda farasi mweupe. Mara zote rangi nyeupe au farasi mweupe alikuwa anaonyesha usafi, utakatifu, lakini aliyempanda alikuwa ni muovu, ni mpinga Kristo. Na ndio maana leo tunaweza kufahamu, leo tunajifunza neno la Mungu, tunajua kwamba yule atakayepanda yule farasi mweupe ni mpinga Kristo. Lakini wakati huo Wayahudi, kwa sababu ya yule farasi mweupe, watadanganyika na kufikiri ndiye Kristo. Kwa hiyo sisi leo tunaweza kwa ufunuo wa maandiko tunaweza kujua kwamba yule hatakuwa Kristo, lakini Wayahudi watamuona kama ndiye Kristo kwa sababu atafunuliwa kama mtu ambaye anakuja kuleta amani duniani, na atakutana na atapatana na Wayahudi na kuweka agano, kama ambavyo pia Daniel aliona kwamba yule mkuu atakayekuja ataweka agano na watu wake. Kwa hiyo ataweka agano la amani na kuwaruhusu Wayahudi kuendelea au kufanya ibada zao katika hekalu. Na ndio maana tunasema leo tunapozungumza, kama ambavyo nilifafanua katika somo lililopita, leo tunapozungumza pale kwenye mlima wa hekalu, hekalu alipo lilishabomolewa mwaka wa 70 ambapo jemedari Tito alipouzingira mji wa Yerusalemu akabomoa hekalu lile ambalo lilikuwa limeboreshwa na Herode na lilikuwa limekamilika kama mwaka wa 64 baada ya kuzaliwa Kristo, lakini mwaka wa 70, miaka 6 tu baada ya kukamilika kwake, likaweza kubomolewa. Kwa hiyo mpaka leo hakuna hekalu pale, lakini kupitia kitabu cha Ufunuo tunajua kwamba wakati ule wa dhiki kuu, hasa kipindi kile cha kwanza cha dhiki kuu, Wayahudi watajenga tena hekalu lao. Ukisoma katika Ufunuo sura ile ya 11 mstari wa kwanza hadi wa pili, utaona Mtume Yohana katika maono anaambiwa kupima hekalu la Mungu ambalo Wayahudi watalijenga. Kwa hiyo kutakuwa na hekalu na wataweza kuabudu katika hekalu lao kutokana na mapatano ambayo wataweka na mpinga Kristo. Na ukisoma utaona sasa kwamba pale Yesu anapozungumza katika mafundisho ya Mlima wa Mizeituni, anaposema kutatokea Makristo wengi watasema mimi ni Kristo. Hapa anaonyesha sasa udhihirisho au kufunuliwa kwa yule mpinga Kristo. Lakini ukiangalia utaona pia Yesu Kristo alipofungua kile kitabu chenye mihuri saba, alipofungua muhuri wa pili, Ufunuo ule sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 4, Biblia inasema, na alipofungua muhuri ya pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Yesu anasema kutakuwa na vita na matetesi ya vita. Sasa hapa anaonekana farasi mwekundu. Rangi nyekundu inawakilisha umwagaji damu, na aliyempanda ni mpinga Kristo, naye ameshika upanga kuonyesha mauaji makubwa yatakayotokea duniani. Sasa kwamba baada tu ya kudhihirishwa huyu mpinga Kristo, maana yake mara hapo vita vitaanza duniani. Ni kweli leo kumekuwepo na vita, lakini vita tunavyovizungumza hapa ambavyo vitatokea baada ya kanisa kunyakuliwa, baada ya unyakuo, ni vita ambavyo havina mfano wake. Na hivi vita vitakuwa kila mahali. Tofauti na leo, nchi nyingine inaweza kupigana na nchi nyingine, nyingine hazipigane, zinatazama nyingine. Lakini wakati huu nchi moja, taifa moja litaondoka kupigana na taifa lingine. Kwa hiyo utakuwa ni wakati mbaya sana ambapo upanga ule mkubwa ambao ameushika mpinga Kristo juu ya farasi mwekundu ni sawasawa na mamlaka ya kuchinja watu. Kwa hiyo watu wengi watauawa na tutaendelea kujifunza. Sasa hivi vita na matetesi ya vita kama ambavyo Yesu asimulia, anakuja kufafanua Yohana na kuweka wazi kuonyesha mpinga Kristo ndo atakuwa anaongoza au kusababisha vita ili watu wauane. Na ukiangalia pia katika muhuri ule wa tatu alipokuwa anaufungua Yesu Kristo, alipofungua kile kitabu cha mihuri saba, alipofungua muhuri wa tatu katika ule mstari wa 5 hadi wa 6 katika sura hiyo ya 6, na alipofungua muhuri wa tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona tazama, farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mikononi mwake. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiyazuru mafuta wala divai. Sasa Yesu akasema kutakuwa na njaa. Na hapa sasa muhuri wa tatu unapofunguliwa unafunua nini kitatokea wakati huo wa kipindi hiki cha kwanza cha dhiki kuu ambacho kinajulikana kama mwanzo wa utungu. Anasema akamuona farasi mweusi, alafu aliyempanda na mizani. Mpinga Kristo ameshika mizani kuonyesha kwamba kutakuwa na upungufu mkubwa wa chakula. Kwa maana nyingine kutakuwa na njaa kali. Kama ambavyo nimezungumza kwa habari ya vita, ndivyo ninazungumza pia kwa habari ya njaa. Leo kunaweza kuwa na njaa mahali fulani, lakini kukawa na chakula mahali pengine. Kwa maana ya kwamba kama Uganda kuna njaa, Tanzania kuna chakula. Kwa hiyo tunaweza kuwagaia chakula. Lakini katika kipindi hicho cha njaa kali duniani kote, maana yake njaa itakuwepo dunia nzima. Na kwa sababu hiyo hakutakuwa na uwezo wa mwingine kumsaidia mwingine, hasa njaa inapotokea. Kwa hiyo kutakuwa na njaa kali, na huyu mpinga Kristo atakuwa ndiye msababishaji wa njaa ambaye atakuwa pia anaweka au anadhibiti bei za bidhaa. Kwa hiyo kitakuwa ni kipindi kigumu sana, kipindi ambacho sio cha kutamani kufika. Na hapa anaonyesha kabisa kwamba ni wakati ambao utakuwa ni wakati wa njaa kali, na Yesu amesema kutakuwa na njaa. Na ukiangalia wakati anafungua sasa ule muhuri wa nne, Yesu Kristo anafungua muhuri wa nne katika maono yale ya Yohana, anafungua muhuri wa nne katika sura ile ya 6 mstari ule wa 7 hadi wa 8 wa kitabu cha Ufunuo. Na alipofungua muhuri ya nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne ikisema, njoo. Nikaona tazama, farasi wa kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Kwa hiyo Yesu pale anaonyesha kwamba watu wengi watauawa. Na ukiangalia hapa anasema wamepewa mamlaka juu ya robo ya nchi wawaue. Leo tunapozungumza dunia ina watu kama bilioni 7. Sasa ukichukua robo ya watu ambao watauawa kwenye kipindi hiki, kwenye huu muhuri wa nne ambao ni robo ya watu, ni zaidi ya watu bilioni 1.5. Kwa hiyo ni hali ambayo itakuwa mbaya sana. Mauti haya au watu watakufa kutokana na vita, alafu kutokana na njaa, lakini pia kutokana na wanyama wakali ambao wataongeza mauaji ya kuzimu, mauaji ya watu. Na hapa anasema nikaona tazama farasi wa kijivujivu, na yeye alimpanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu ikafuatana naye. Tunapozungumza kuzimu ni mahali ambako roho za waovu au mahali pa roho za waovu, watu waovu ambao wamekufa. Sasa Mungu atawapa mamlaka kifo ya kuua robo ya idadi ya watu duniani. Kwa hiyo itakuwa ni wakati ambao watu wengi watauawa kutokana na vita, kutokana na njaa na mashambulio ya wanyama wa porini. Kwa hiyo watu wengi watauawa. Na Yesu anasema pale kwenye Mathayo tuliposoma sura ya 24, anasema hayo yote ni mwanzo wa utungu. Na anasema haya hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado, akieleza mwisho kwa maana wakati wa kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Na ukiangalia katika sura ile ya 6 ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana kuanzia ule mstari wa 9 na 11, kuna habari za muhuri wa tano ambapo ni kuuawa kwa ajili ya imani. Ukisoma mstari ule wa 9 hadi wa 11, Biblia inasema, na alipofungua muhuri wa tano, nikaona chini ya madhabahu roho za waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Na wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Sasa hapa Yohana anaona kwenye madhabahu mbinguni roho za waliouawa. Na hapa aliona roho za waliouawa kuona mwili kwa sababu walikuwa bado hawajafufuliwa. Kwa hiyo aliweza kuona roho zao za waliouawa ambao hawa wameuawa kwa ajili ya imani. Na ndio hapo sasa tunapoenda kujifunza muhuri wa tano, kuna ufafanuzi mkubwa zaidi wa kujifunza, kwa sababu tunatakiwa kutambua pia kwamba wakati wa kipindi cha dhiki kuu kutakuwa na rehema za Mungu. Ndio maana tunaposema kipindi cha kanisa tunamaanisha ni kipindi tangu siku ya Pentekosti ambapo Roho Mtakatifu alishuka juu pale orofani, kanisa lilianza rasmi. Na kipindi cha kanisa kitaisha wakati kanisa likinyakuliwa na Yesu Kristo. Lakini kipindi cha neema kilianza tangu Yesu aliposulubiwa pale msalabani, na kitaendelea mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Ndio maana ukisoma katika Ufunuo sura ile ya 7 Anafunua kwamba kutakuwa na wokovu katika kipindi hiki cha dhiki kuu. Na hapa katika sehemu hii ya kwanza anaonyesha katika yale maono ambayo Yohana aliona waamini 144,000 wa Kiyahudi wakitiwa muhuri. Lakini pia aliweza kuona waamini mkutano mkubwa waliokufa wakati wa dhiki kuu kwa sababu ya ushuhuda wao. Kwa hiyo utaona baada tu ya kanisa kunyakuliwa, Yesu Kristo atawaokoa Wayahudi 144,000, 12,000 kutoka katika kila kabila katika makabila yale 12 ya Wayahudi, na atawaweka muhuri kuonyesha kwamba watakuwa na ulinzi maalum katika kipindi chote cha dhiki kuu. Watakuwa na ulinzi wa Mungu maalum kiasi kwamba atawazuia na mapigo yake, kwa sababu tunapoenda kujifunza kwenye kipindi cha dhiki kuu, pamoja na mateso yatakayosababishwa na mpinga Kristo, lakini kutakuwa na mapigo ya Mungu mwenyewe. Sasa yale mapigo ya Mungu yatazuiwa kwa hao watu 144,000, kwa maana kwamba ule muhuri ni kama ulinzi. Na watafsiri wengi wa Biblia wanaamini kwamba hao 144,000 watapita kipindi cha dhiki kuu salama wakiwa hai. Sasa hawa 144,000 unaposoma Biblia utagundua hawa wataongoza kueneza habari za ufalme. Wataeneza habari za ufalme katika kipindi hiko cha dhiki kuu. Na kwa sababu hiyo Injili itaufikia ulimwengu wote. Sasa Yesu pale anasema mpaka Injili itakaposikiwa na kila mtu ndipo ule mwisho utafika. Hapa anazungumzia mwisho kwa maana ya mwisho, habari ya kurudi kwake Yesu Kristo mara ya pili. Kwa maana nyingine, leo tunatakiwa kuhubiri Injili, tena tuhubiri kwa bidii, lakini sio lazima sana kwamba Injili leo iwafikie wote kabla ya unyakuo. Lakini wakati huo wa kipindi cha dhiki kuu Injili itamfikia kila mtu. Na hapa inaonekana kutakuwepo na watu ambao watamwamini Yesu Kristo kwa Injili ya hawa 144,000 hawa Wayahudi, na wataokoka katika kipindi hiko cha dhiki kuu. Ingawa watakuwa ni wengi kwa maana ya idadi, lakini ni wachache kulinganisha na watu watakaokuwa wanaishi duniani wakati huo. Kwa hiyo hawa mkutano mkubwa ambao wataamini kwa sababu ya imani yao watauawa. Ndio hiyo Yohana anaona roho zao kwenye madhabahu, alafu wanalia wanasema, Mola, ni lini utalipiza kisasi? Alafu anawaambia sasa subiri, kwa sababu kuna wengine bado, wajoli wengine, ndugu wengine ambao watauawa. Na ukitazama vizuri utagundua hawa katika kipindi hiki cha kwanza, hiki cha mwanzo wa utungu, hawa ambao watakuwa wanauawa, hawa waliomwamini Yesu kwenye kipindi hicho watakuwa wanauawa kwa sababu watakuwa wanaenda kinyume na dini ya uongo ambayo itakuwepo dunia nzima wakati huo. Na Ufunuo wa Yohana anafunua katika sura ile ya 17 ya Ufunuo wa Yohana, utaona kwamba malaika alimchukua Yohana mbali na kwenda naye katika jangwa ambapo alimuona mwanamke kahaba ambaye alikuwa ameketi juu ya mnyama mwekundu sana mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Sasa ukiangalia yule mwanamke ambaye amemuona, ambaye yuko juu ya mnyama mwekundu, huyu mnyama mwekundu ni mpinga Kristo. Alafu huyu mwanamke amempanda huyo mnyama, na Biblia inasema jina lilikuwa linaonekana kwenye kipaji cha uso wake kwamba Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Sasa Babeli siku zote imeonyesha namna ya dini zozote zinazoenda kinyume na Mungu. Kwa hiyo hapa anazungumza habari ya dini ambayo itakuwa kinyume na Mungu kabisa. Kwa hiyo mwanamke huyu ni tofauti na mwanamke ambaye ni Israeli. Unaposoma Biblia, Israeli kwa maana ya kwamba mwanamke, alafu ni tofauti na kanisa ambayo ni mwanamke, lakini mwanamke huyu yeye atakuwa kahaba kwa maana ya kwamba atakuwa anawakilisha dini ya uongo ambayo itakuwepo na itaungwa mkono na mpinga Kristo. Maana hapo unaona mnyama mwekundu, alafu huyu mwanamke yuko juu ya huyu mnyama mwekundu, kuonyesha kwamba mpinga Kristo ataiunga mkono dini na yenyewe itatawala na dola ya Rumi itakayofufuka kama ambavyo tulikuwa tumejifunza kwenye somo lililopita. Wakati huo pia itakuwa chini ya dini hii ambayo itakuwa ni dini ya uongo. Wakati huo inaweza ikawa ina jina zuri au inaweza ikawa isiwe na jina la Kristo, lakini bado itakuwa inaonyesha kwamba ni dini fulani ambayo ina mpango ulio kinyume kabisa na Mungu na ambayo itatawala dunia. Kwa hiyo utaona wakati mpinga Kristo anaweka mapatano na wana wa Israeli ni kwamba waweze kuendelea na ibada zao.
Kwa maana kwamba wataendelea kuabudu kwenye hekalu, lakini wakati huo anataka watu wengine nje ya Wayahudi watatakiwa kuabudu kwenye hii dini moja ya uongo. Sasa hawa ambao wataisikia injili ya hawa Wayahudi 144,000, maana yake watakataa kuabudu katika hii dini ya uongo, na kwa sababu hiyo hii dini ya uongo itawaua wengi. Ukiwa unasoma utaona Yohana alimuona yule mwanamke akiwa na damu za watakatifu, kuonyesha mwanamke ambaye ni dini ya uongo atahusika sana na kuua watu wengi ambao watamwamini Yesu katika kipindi hicho. Lakini tunapoendelea kusoma vizuri, tutakapokuwa tunajifunza, tunapoendelea utakuja kugundua kwamba baadaye huyu mpinga Kristo ambaye ameiunga mkono hii dini ya uongo, baadaye watamgeuka huyu mnyama, huyu mnyama na washirika wake watamgeuka yule mwanamke kahaba, alafu watamwangamiza kabisa. Kwa hiyo baada, katikati ya kipindi cha dhiki kuu, huyu mpinga Kristo na washirika wake, pale tulijifunza pembe 10, kwa maana kwamba mataifa 10 yatakayoungana na huyu mpinga Kristo, au vile vidole 10 vya sanamu ambavyo ni mataifa 10 ambayo wataungana na huyu mpinga Kristo. Sasa hapa wataiunga dini hii ya uongo, lakini itakapofika katikati ya kipindi hiki cha dhiki kuu, sehemu hii ya kwanza, basi wataweza kwenda kinyume na huyu au hii dini ya uongo, alafu watamuondoa yule kahaba na kumwangamiza kabisa. Na hii itatokea wakati mpinga Kristo sasa atalivunja agano. Alafu atakapolivunja agano ataweka sanamu ndani ya hekalu na kuwataka watu wote waabudu, na kwamba hakutakuwa sasa na dini nyingine zaidi ya yeye kuabudiwa. Kwa hiyo utaona ni katika ule muhuri wa tano tunapozungumza, anaziona roho za waliokufa madhabahuni kwa ajili ya ushuhuda kule mbinguni kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ni kwa sababu kwamba katika kipindi hiki cha nusu ya kwanza pia kutakuwepo na watu ambao 144,000 wataokoka, watahubiri, alafu mkutano mkubwa wa kila kabila kutoka katika kila nchi, kila taifa wataokoka, ingawa watakuwa wachache kulinganisha na watu walioko duniani, lakini pia haitakuwa rahisi hivyo kuokoka wakati huo kama ilivyo leo. Kwa hiyo utakuwa ni wakati wa hatari mno. Na hapa Yesu ndo anazungumza katika Mathayo, anasema watawachukua, watawapeleka kwenye mabaraza, watawapeleka kwa ajili ya ushuhuda wake. Wote ambao wanamkubali Yesu Kristo wakati huo basi watakuwa wakienda kwenye mabaraza, na hapa akawaambia hata wasijiulize ulize watajibu nini, kwa maana ya kwamba utakuwa ni wakati mgumu sana wakati huo, na utakuwa ni wakati wa taabu. Anasema na wengi watauawa. Yesu anazungumza katika Mathayo, watasalitiana, na wakati huo upendo wengi utapoa, alafu na maasi yatakuwa yameongezeka sana katika kipindi hicho. Sasa ukiangalia utaona pia Yesu Kristo alipofungua muhuri wa sita. Yesu Kristo alipofungua muhuri wa sita katika sura ile ya sita ya Ufunuo wa Yohana, sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 17. Lakini nitasoma michache pale. Biblia inasema, nami nikaona alipofungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Sasa hapa Yohana unaona anazungumza matukio ambayo yatatokea, akiyafananisha na picha ambazo pia manabii wengine wakina Yoeli, Isaya, Ezekieli walikuwa wanatumia lugha hiyo ya picha kuonyesha matukio yatakayotokea katika siku ya Bwana. Sasa hapa anaonyesha kutatokea tetemeko kuu. Yesu anasema kutakuwa na matetemeko mahali mahali. Kwa hiyo hapo sasa Yohana anafunua, katika Ufunuo wa Yohana anaonyesha hilo tetemeko la nchi litasababisha kwamba milima na visiwa kuhama katika mahali pake. Anasema mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Kwa hiyo matetemeko ya namna hiyo yamekuwepo, matetemeko mengi duniani ambayo yameshatokea, lakini hakuna matetemeko kama haya yatakayotokea katika hiki kipindi kibaya sana cha dhiki kuu. Matetemeko ambayo yanaweza kusababisha milima kuhama na visiwa kuhama. Kwa hiyo sio mambo madogo, ni matetemeko ambayo yatatetemesha na kutikisa ulimwengu wote.
Leo inaweza kutokea tetemeko kule, tetemeko kule, tetemeko kule, mnasikia tu kumetokea tetemeko Ulaya, kumetokea tetemeko Afrika au kumetokea, lakini wakati huo tetemeko au matetemeko litakuwa kila mahali, ulimwengu wote utatikiswa, ulimwengu wote utatikiswa na tetemeko hilo ambalo litahamisha milima na litahamisha visiwa. Sasa na hapa anaonyesha jinsi ambavyo watu watakuwa wanaona kama nyota zinaanguka. Kwa hiyo wataona kama nyota zinaanguka, alafu kama mbingu inaondolewa kama ukurasa. Kwa hiyo ni wakati ambao utasababisha wanadamu wasioamini ulimwenguni, ambao watakuwa ulimwenguni wakati huo, badala ya kumtafuta watajificha kwenye mapango katika milima. Biblia inasema watajificha ili wajifiche na uso wa Mungu, kwa sababu hali ya wakati huo au ghadhabu ya Mungu kipindi hicho itakuwa ni adhabu, ghadhabu kubwa mno ambayo watatafuta mahali pa kujificha. Sasa Yesu Kristo baada ya kutoa haya maelezo yote ya matukio au dalili, hapa alikuwa anazungumzia dalili za kurudi kwake mara ya pili. Sasa alianza kuonyesha mambo yatakayotokea ambayo anawaambia Wayahudi wakiyaona hayo wasitishwe, kwa sababu mwisho bado, kwa maana haya ni ya kipindi cha kwanza ambacho ni mwanzo wa utungu, kuonyesha ule wakati mwisho bado, haya hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Ila akawaonyesha kwamba jambo hilo wakiliona linatokea, wakiona chukizo la uharibifu limekaa patakatifu, pale anasema yeye asomaye na afahamu. Watakapoona hilo chukizo la uharibifu limekaa patakatifu, basi hapo ndo wajue ule wakati umekaribia, kwa maana kumebaki miaka 3.5 tu Yesu kurudi mara ya pili. Kwa hiyo anazungumzia chukizo la uharibifu. Kwa nini? Kwa sababu chukizo la uharibifu ndio litakaloanzisha sasa, litakapowekwa chukizo la uharibifu kama tulivyojifunza kwenye juma la 70, nikamwambia kwamba siku 30 kabla hajaweka chukizo la uharibifu, mpinga Kristo atatangaza kwamba anakwenda kuweka chukizo la uharibifu, na ndio maana utaona kwamba Daniel aliona kama ni siku 1290, kwa maana aliongeza zile siku 30 zinazotangazwa kabla, kwa sababu miaka 3.5 ni sawasawa na siku 1260. Kwa hiyo utaona lile chukizo la uharibifu likianza, maana yake litakuwa likiwekwa, litaonyesha sasa kipindi cha utungu, mwanzo wa utungu kimefika mwisho, kimefika tamati. Sasa inaanza nusu ya mwisho, nusu ya mwisho ya kipindi cha dhiki kuu ambacho itakuwa ni wakati mbaya mno, wakati wa kutisha sana. Sasa Yesu Kristo anazungumza kwamba chukizo hili la uharibifu litasimama kama mtu katika hekalu. Na hii inaonyesha wazi kwamba huyo chukizo la uharibifu ni mtu ambaye sasa ni mpinga Kristo. Na tunapojifunza Biblia utagundua kwamba kuna machukizo kadhaa ambayo yamewahi kutokea, ambayo pia hayajakamilisha unabii huu. Kwa nini nafafanua hivi? Kwa sababu wengine wanaona kama chukizo la uharibifu lilishatokea. Sasa ninapofafanua, ukisikiliza vizuri utajua kwamba Yesu alipokuwa anazungumza kwamba mtakapoliona chukizo la uharibifu ni jambo ambalo bado liko mbele, halijatokea bado, na litatokea baada ya kanisa kunyakuliwa, ile miaka baada ya miaka 3.5 pia ya dhiki kuu, ndipo litakapotokea chukizo hili la uharibifu. Sasa kumetokea machukizo ya uharibifu ambayo wengine wanafikiri yameshatokea lakini hayajakamilisha unabii huu ambao Yesu Kristo aliutoa. Kwanza kulikuwa na chukizo la uharibifu ambalo ni Antioko Epiphanes. Huyo Antioko Epiphanes ambaye tulipokuwa tunajifunza tuliona Danieli aliweza kuona mnyama ambaye anaitwa beberu. Alikuwa na pembe kati ya macho yake, pembe mashuhuri. Alafu ile pembe ikavunjika. Alafu ilipovunjika zikatokea zikaota pembe nne. Kwa hiyo nikafafanua nikasema yule beberu ni Uyunani, ni utawala wa Kiyunani. Na ile pembe mashuhuri ni Alexander the Great au Iskanda Mkuu aliyeongoza vita kuifanya Yunani ikashinda dunia nzima kwa kipindi cha miaka 3. Lakini kwa sababu ya kiburi chake ile pembe ilivunjika, yani akafa. Kwa hiyo alipokufa, wale makamanda wanne waliokuwa chini yake, hao ndio sasa wakagawana nchi baada ya miaka 20 toka alipokufa huyu alipokufa Alexander the Great. Kwa hiyo wakagawana ile nchi katika sehemu nne. Sasa sehemu mojawapo ilikuwa inajulikana ni Syria.
Sasa kule kwenye Syria Biblia anasema maono yale Daniel ambayo aliyaona, anasema pembe ndogo ikaota kwenye moja ya pembe nne. Sasa hii pembe ndogo iliota kwenye mojawapo ya pembe ambayo ni Syria. Sasa hii pembe ndogo ndio inajulikana au ni Antioco Epiphanes ambaye alianza kutawala na aliivamia Yerusalemu na kuteka hekalu, alafu akaweka madhabahu ya Zeus kwenye madhabahu ya shaba huko Yerusalemu, alafu akawa anatoa sadaka ya nguruwe kama mwaka wa 167 kabla Yesu hajazaliwa. Kwa hiyo hiyo ni chukizo, lakini halijatimiza unabii huu. Lakini pili, hekalu lilichafuliwa na Wazelote walipoingia hekaluni kama mwaka wa 67 na 68 baada ya kuzaliwa Kristo. Waliingia hekaluni alafu wakamweka kuhani wao kuwa kuhani mkuu, alikuwa anaitwa Fana. Lakini hawa Wazelote walianzishwa na mtu alikuwa anaitwa Yuda wa Galilaya. Unajua kwa Wayahudi kulikuwa pia na madhehebu mengine, lakini hawa Wazelote wao walikuwa wanahusika sana, walikuwa na mlengo mkubwa sana wa kisiasa zaidi. Lakini madhehebu mengine kama ambavyo tunayafahamu, Mafarisayo, Masadukayo na Waasene. Sasa hata hivyo hawa Wazelote pamoja na kumweka kuhani wa kwao wenyewe, lakini hata hivyo hawakufanya ibada za sanamu. Kwa hiyo nayo haikuweza kutimiza unabii huu. Lakini pia Warumi baada ya kuizingira Yerusalemu na kuizingira, walipokuwa wameizingira Yerusalemu, waliingia na sanamu au miungu yao, waliingia nayo kwenye hekalu. Kwa hiyo wakatoa dhabihu kwa miungu yao ndani ya hekalu. Lakini hii nayo haikutimiza, kwa sababu wakati wanafanya hivi pia Wayahudi walikuwa wameshakimbia au wameshaondoka kwenye nchi na wakati. Kwa hiyo inaonyesha huu nabii hujatimia, kwa sababu hapa anasema watakapoona chukizo la uharibifu. Ukisoma Mathayo 24 anasema ndipo walio nje ya mji wasiingie, na kuonyesha kwamba ni wakati wa mateso makubwa sana. Kwa hiyo Yesu alipoongea kwa habari ya chukizo la uharibifu hapa, alikuwa anamaanisha ni tukio la baadaye katika mpango wa Mungu. Kama ambavyo tumejifunza kwamba kwanza juma la 70 la Daniel, juma la 70, kama unakumbuka tunafafanua majuma 70 ya Daniel, nikwambia juma la 70 ndio kipindi cha dhiki kuu. Sasa kwenye hili juma la 70 la Daniel ni kipindi cha dhiki ambayo dhiki yake bado haijatokea mpaka tunavyoongea hivi sasa. Mpaka hivi mtazamaji na msikilizaji unaponisikiliza bado haijatokea. Lakini pili, Yesu alisema kwamba chukizo la uharibifu litasimama kama mtu akijiweka kama Mungu hekaluni. Na unakumbuka tulikuwa tunasoma katika Wathesalonike, aliandika Paulo kuonyesha atajifanya kama Mungu akitaka kuabudiwa. Na hapa Yesu anaonyesha huyu atakuwa kama mtu ambaye atajiweka kama Mungu hekaluni. Sasa hilo tukio mpaka sasa hivi tunavyozungumza bado halijatokea. Lakini pia unaposoma mafunuo mengine katika Biblia yanayoonyesha chukizo la uharibifu, inaonyesha kwamba chukizo la uharibifu ni mpinga Kristo, naye bado hajatokea, bado hajadhihirishwa mpaka yule anayezuia aondolewe. Kwa hiyo tunaona sasa baada ya miaka 3.5 ya kipindi cha kwanza cha dhiki kuu, baada ya miaka 3.5 ya kipindi cha dhiki kuu ambacho kinajulikana kama mwanzo wa utungu, ndipo mpinga Kristo atavunja agano na watu wa Mungu, yaani taifa la Israeli. Alafu baada ya hapo atazuia ibada tena kufanyika hekaluni. Atazuia ibada na kuweka sanamu ya machukizo ndani ya hekalu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kitakwenda kutokea katikati ya kipindi cha dhiki kuu. Na wakati chukizo la uharibifu litakapoonekana, Wayahudi wanaoishi Yerusalemu na Yudea watapaswa kukimbia mara moja milimani ambapo wanaweza kuepuka mateso yake. Alafu anasema kukimbia kwao kutakuwa sawa na watu. Unajua kukimbia kama moto umewaka nyumbani au kumetokea moto au ajali ya moto, watu namna wanavyokimbia huwa wanakimbia bila kuwaza kuchukua mali yoyote. Kwa hiyo ndivyo ambavyo watakimbia. Na anasema wanawake wajawazito kwao wakati huo itakuwa vigumu sana kwa sababu ya hali yao kukimbia. Lakini pia hali ya baridi, kama hali ya hewa itakuwa baridi, itawafanya watu kupata shida namna ya kukimbia. Lakini pia kama itakuwa Sabato, basi wale watu wanaomcha Mungu, Wayahudi wacha Mungu, watashindwa kukimbia siku ya Sabato kwa sababu wanatakiwa kwenda umbali wa mtupo wa jiwe. Kwa hiyo ndio maana anasema wasiombe kwamba ikawa katika wakati huo. Na Mpinga Kristo atakapovunja mapatano na Israeli katikati ya juma 70, atawazuia kuabudu humo, na yeye ataweka chukizo, na kutokea hapo sasa atawatesa sana wana wa Israeli. Ataukanyaga mji wa Yerusalemu kwa muda wa miaka 3.5 iliyobakia, ambayo ni sawa na miezi 42 ya kipindi cha mwisho cha dhiki kuu. Kwa hiyo utakuwa ni wakati baada ya chukizo la uharibifu kuinua, utakuwa ni wakati mbaya mno, wakati wa kutisha sana. Sasa ndio maana ninasema tunapojifunza hili somo hasa kipindi hiki cha dhiki kuu, hatuwezi kukifananisha na kipindi chochote. Kwa nini? Tunafahamu unapozungumza habari za Wayahudi, Wayahudi wamepitia vipindi mbalimbali vya mateso. Kwanza walipita kwenye mateso wakati wa Nebukadneza alipoharibu mji wa Yerusalemu na kubomoa hekalu na kulichoma moto kama mwaka wa 586 kabla Yesu hajazaliwa. Ulikuwa ni wakati mgumu sana wa kihistoria wa Wayahudi. Lakini pili, kama ambavyo tumejifunza, wakati wa Antioko Epifane, ambaye nimesema ni pembe ndogo katika moja ya pembe nne za beberu zilizoota baada ya kuvunjika pembe mashuhuri katika macho ya beberu, alipoivamia Yerusalemu na kulinajisi hekalu kuanzia mwaka wa 167 hadi mwaka wa 164 kabla Yesu hajazaliwa. Ulikuwa ni wakati mgumu wa mateso kwa Wayahudi. Lakini pia tatu, wakati jemadari Tito alipoharibu mji wa Yerusalemu na kubomoa hekalu mwaka wa 70 baada ya kuzaliwa Kristo, ulikuwa ni wengi wa Wayahudi waliuawa, wengine walichukuliwa mateka. Ilikuwa ni hali mbaya mno katika historia ya Wayahudi. Lakini pia wakati wa mauaji ya Nazi chini ya kiongozi wa Ujerumani Adolf Hitler mwaka wa 1941 hadi 1945 baada ya kuzaliwa Kristo, wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, ulikuwa ni wakati mbaya mno katika historia ya Wayahudi. Wengi wanakadiriwa karibu Wayahudi milioni 6 walikufa katika kipindi hicho. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kibaya, lakini hakiwezi kulinganishwa. Hata hivyo, huwezi kulinganisha hivi vipindi ambavyo Wayahudi wamepitia na kipindi kile cha dhiki kuu. Kitakuwa ni kipindi cha tofauti. Kwa nini? Hali yake itakuwa mbaya zaidi, kama ambavyo Yesu mwenyewe anasema wakati huu hali ya kipindi hicho haijawahi kutokea na wala haitatokea tena, kuonyesha kwamba utakuwa ni wakati mbaya zaidi, ingawa yale mateso yatakuwa kwa dunia nzima. Watu wengine wanauliza, mwalimu, watakaoteswa ni Wayahudi peke yao? Hapana, mateso haya yatakuwa wigo wake ni dunia nzima. Watu wote watakaobaki duniani kwenye kipindi hicho watapita kwenye mateso makubwa, ingawa mpinga Kristo atakuwa amewalenga sana Wayahudi, hasa Wayahudi wanaomwamini Yesu Kristo wakati huo. Kwa hiyo atawalenga wao, lakini mateso na tabu na shida na hali ngumu itakuwa kwa dunia nzima. Na ndio maana ukiwa unasoma Yesu anasema kama Mungu asingelifupiza siku hiyo, hakuna kilicho hai ambacho kingebaki hai. Kuonyesha ni wakati mbaya usiotamanika. Na ni kwa upendo tu wa Mungu kwamba amekifupisha hiki kipindi kuwa miaka 7. Alafu hiyo miaka 7 ameweka 3.5 ya kwanza, lakini ameweka na 3.5 ya pili ambayo itakuwa ndio migumu zaidi, yenye mateso mabaya zaidi. Kwa hiyo huo ni upendo wa Mungu. Na bado hicho kipindi cha mwisho chenye mateso makali kama ambavyo tunaendelea kujifunza, Mungu atakihitimisha mwenyewe kwa kurudi kwa Yesu mara ya pili duniani. Kwa hiyo tutajifunza sana na tutaona Mungu mwenyewe atakavyokihitimisha hiki kipindi na kuwaokoa Wayahudi wengi na watu wengi ambao wakati huo watakuwa wamemwamini yeye. Na tunapoangalia vizuri sana leo, kanisa linaweza kufikiri linapita kwenye kipindi cha dhiki kuu. Wengi wanafikiri, wengine huwa wanafikiri kwamba kanisa kwa ajili ya dhiki zinazopitia. Ni kweli leo kuna mambo mabaya sana, na hata kanisa leo linaweza kupita kwenye kipindi kigumu sana, lakini bado huwezi kukilinganisha na kipindi cha mateso katika dhiki kuu. Hicho kipindi hiki tulichonacho leo, mateso yote tunayo, unaweza kufananisha na mateso yaliyowahi kutokea. Unaposoma historia ya kanisa utaona kuna mateso ambayo watu wa Mungu walipitia. Kwa hiyo hata leo yakitokea yana historia kwamba yaliwahi kutokea. Lakini kipindi hiki cha dhiki kuu, mambo yake yatakayotokea hayajawahi kulinganishwa. Kama ambavyo tunasema kutakuwa na njaa. Njaa leo tunaweza kulinganisha na njaa ya miaka fulani, lakini njaa itakayotokea kwenye kipindi hiki haitaweza kulinganishwa na wakati wowote. Vita leo kuna vita tunaviona, hata sasa kuna vita.
Wewe ni shahidi, kuna nchi zinapigana hata leo, lakini vita vinavyozungumzwa hapa havina mfano wake ambavyo vitatokea kwenye kipindi hicho. Vita hivi vinaweza kulinganishwa na vita vingine hivi tunavyoviona leo, vinaweza kulinganishwa na vita vingine vilivyotokea kwenye historia ya dunia, lakini hivi vitakavyotokea katika kipindi hiki vitakuwa ni kipindi cha mambo ambayo hayajawahi kutokea, hayalinganishwi, hayafananishwi. Hata vifo na mauti inazungumzwa hapa, watu wamewahi kufa wengi duniani, lakini kipindi hiki mauti na kifo itakavyokuwa haijawahi kuwepo duniani. Kwa hiyo vipindi vingine vya historia vina matukio yaliyotokea ambayo yanaweza kulinganishwa na kipindi chetu hiki cha leo, lakini kipindi cha dhiki kuu kitakuwa hakuna au hakitakuwa na kipindi chochote cha kukilinganisha nacho wakati uliopita wala wakati ujao. Kwa hiyo kwa kujifunza hivi tunaweza sasa kufahamu kwamba tumejifunza kwamba siku ya Bwana ni pamoja na juma la 70 la Daniel, kwa maana ya kwamba siku ya Bwana itaanza mara tu baada ya kanisa kunyakuliwa. Kwa hiyo kanisa likinyakuliwa ndipo itaanza siku ya Bwana, kama ambavyo Wayahudi wanaihesabu siku kwamba inaanza usiku au ikawa jioni ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kwa hiyo kipindi cha usiku ndio kipindi cha dhiki kuu, kuonyesha ni wakati mgumu mbaya wa kutisha. Lakini anaonyesha kipindi cha mchana ni kipindi cha utawala wa miaka 1000 ya Yesu Kristo, ambapo kitahitimishwa au kitaishia na ile hukumu kubwa ya mwisho ya waovu, na wakati mbingu na nchi zitakapotupwa katika moto. Alafu ndipo kutakuwepo na mbingu mpya na nchi mpya. Sasa leo tumejifunza kwa habari ya nusu ya kwanza ya dhiki kuu ambayo Yesu alikiita kwamba ni mwanzo wa utungu. Sasa tunaweza kusema itakuwa ni vigumu kwa watu kuamini Injili baada ya unyakuo kuliko ilivyo leo. Itakuwa ni vigumu sana kwa watu kumwamini Yesu, kuiamini Injili wakati wa dhiki kuu kulinganisha na leo. Lakini hata hivyo watakuwepo watakaoamini. Sasa kwa nini nasema hivi? Ni kuonyesha kwamba wakati tulio nao ndio wakati ambao wewe hujamwamini Yesu, ni rahisi kumwamini Yesu leo kuliko kipindi hicho, kwa sababu hicho kipindi kitakuwa ni kipindi kigumu mno, ambako Biblia inaonyesha kwamba kutakuwa na mateso kwa watakaoamini wakati huo. Dini ya uongo itawaua waamini wengi katika nusu hiyo ya kipindi cha kwanza cha dhiki kuu. Ulimwengu utazidi kuwa mbaya sana kwenye kipindi hicho. Leo ulimwengu unaendelea kuwa mbaya kadri siku zinavyoenda, lakini wakati huo utakuwa mbaya sana kuliko wakati wowote wa historia ya ulimwengu. Na leo tunaona kuna mambo yanaanza kuandaa, kuna mambo yanatokea leo kuonyesha, kuashiria, viashiria vya kuonyesha ulimwengu unazidi kuendelea kuwa mbaya. Na kwa sababu ulimwengu unazidi kuendelea kuwa mbaya, sisi ambao tunamwamini Yesu tuendelee kukaa ndani ya Yesu Kristo. Na wewe ambaye hujamwamini Yesu, basi ni wakati wako wa kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru. Tumesikia maneno yako leo. Roho Mtakatifu umezungumza na kila mmoja wetu. Neema yako Mungu ikawe juu ya kila mmoja, ili siku zote tukutafute wewe, kwa sababu hakuna wokovu katika mwingine awaye yote isipokuwa kwako Bwana. Libarikiwe jina lako Yesu. Pokea heshima, sifa na utukufu katika jina lake Yesu. Amen.